Ebana, mafans wameweza kuvutiwa na mwonekano wa bidada Zuchu kutoka lebo ya Wasafi Classic Baby, akiwa ni msanii wa pili wa kike kutoka kwenye lebo hiyo kubwa sana kwa bara la Afrika, lakini pia moja kati ya lebo ambayo inasumbua kindakindaki tukizungumzia kwa upande wa kibongobongo, yani Tanzania na Afrika Mashariki. Ebana, bidada huyu tumemiss sana kwenye industry tangia aliweza kuachia kibao chake cha mwisho kabisa ambacho kiliweza kutubless watu wakakikubali, ambayo ilikuwa ni Sukari. Sasa ile Sukari ambayo ilikuwa sukari kweli watu wakaikubali, imeweza kuzua gumzo tena kwenye mitandao ya kijamii baada ya kuonekana kwamba bidada Zuchu ameweza kupakia picha mbalimbali zikionyesha kwamba anakuja na wimbo wa kitofauti sana, alafu wimbo wenyewe mavazi yake basi kama malikia fulani hivi ambaye anamiliki utawala wake kipekee yake. Ndivyo ambavyo sisi tunaweza kuzungumza, kwa sababu tumeona muonekano wa picha na tunajua kwamba picha huwa zinazungumza maneno 1000, na pia vile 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 ambavyo atakuwa na appearance yake ndio hiyo ambayo itaenda ku happen basi katika hiyo project yake mpya ambayo iliweza kumfanya yeye basi akatua South Africa, lakini akarudi tena kibongobongo. Sasa tunaamini kabisa kwamba yale mengi ambayo alikuwa ameenda kuyafanya South Africa, lakini pia kulingana na hizo baadhi ya picha zenye maelezo tofauti tofauti zinazozungumza maana tofauti tofauti, tukiamini ya kwamba ni project mpya kwa bidada Zuchu. Hii ngoma ambayo ni mpya kabisa, lakini pia tunaamini kabisa kwamba vitu vingi anatuandalia sisi. Amesema kwanza tarehe za hivi karibuni atakuwa yuko Babati, anatamani watu wa Babati waende wakapati na yeye. Hiyo ni ya kwanza, lakini pia ametualert tu ya kwamba kuna kitu kinakuja, na ndio maana akaweza kupakia hizo picha zenye maelezo tofauti tofauti, tukiamini ni project mpya. Hapa tujumlisha matukio tukionyesha moja kati ya tukio ambalo tuliona kule South Africa akiwa anafanyiwa makeup na muonekano wenyewe basi ulikuwa ni huo huo wa kimalikia, lakini pia tukawa tunazungumza uhalisia basi wa mwanamke ambaye ameweza kujistiri, lakini pia tukawa tunazungumza uhalisia wa kimalikia malikia. Ndivyo ambavyo sisi tunaona tu kuanzia picha za South Africa, lakini tumerudi tena na moja kati ya picha ambazo ameweza kutupostia hivi jana na leo basi zinazungumza hivyo. Tunafahamu kabisa kwamba bidada huyu huwa ni wa moto na ndiye ambaye sasa hivi kwenye industry watu wanasema kabisa kwamba huyu sijui tumwache ashindane na Harmonize, lakini Diamond Platnumz ni wa kushindana kina Davido, kina Wizkid, kina Burna Boy, lakini hapa bana kibongobongo tunamwacha bidada Zuchu aweze kushindana basi na Harmonize kwa sababu watu wanadai kabisa kwamba ndo level zake. E bana, huu timu huu sijui itakuwaje, lakini mimi siku ya leo nimekusogezea muonekano wa bidada Zuchu kwa namna ambavyo ameonekana sasa hivi, appearance yake na vile ambavyo tunafahamu kwamba picha huwa inazungumza maneno 1000. Sisi tunamtakia kila laheri katika hiyo project yake mpya. Tumeimiss kazi zake, tumemiss kuona mambo yake, tunavyoamini anakuaga ya moto sio ya kitoto. Sasa sisi tunasubiri alafu tutakuja kujaji, kwa sababu hashtag nobody Anjella imeweza kumfanya basi bidada Zuchu watu wakaanza kumzungumzia tena, na akaingia pia kwenye headline za baadhi ya page za udaku, lakini kwenye media mbalimbali akiwa anazungumziwa kwamba unajua ile hashtag nobody yake haijafanya vizuri sana kama ilivyofanya vizuri hii ya Anjella kwa muda mchache, lakini pia inazidi kupanda juu kwa namna ambavyo siku zinazidi kusogea. Basi tunarudi upande wa pili, tunaizungumzia hashtag nobody ya Zuchu pamoja na Joeboy. Watu waliona kabisa wakatamani ya kwamba itafanya vizuri kwa sababu pia amefanya na msanii kutoka Nigeria, lakini at the end of the day tumeona kweli imejitahidi, lakini ikaishia sehemu fulani. Sasa sisi tumemisi mambo yake, tumemisi sauti yake, tumemisi mziki wake, tumemisi jinsi ambavyo ananengua, na tunasubiri tuone, je, huu muonekano ni muonekano wa project mpya ama ameamua tu kupiga picha kwa namna ambavyo yeye ameona kwamba inampasa kufanya hivyo kwa sasa hivi. Lakini tunajua uwaga si haba bidada Zuchu, tunamsubiri tena alivyo moto hivyo hivyo, tuone itakuwa ni project ya aina gani ametudondoshea mjini, na hii ngoma itafanya vizuri kuliko ilivyokuwa Sukari, ama itakuwa basi imepoa alafu Sukari itabaki kuwa historia katika rekodi ya nyimbo mbalimbali ambazo amezifanya na zikafanya vizuri bidada Zuchu. Kazi ni kwako kuachia comment yako, lakini pia unafanya kusubscribe na kutana notification ili uzidi kuhabarika zaidi. Bye bye.